Kushindikana kwa dhamana ya mahakama ama polisi kwa watoto wangu ama kwa maisha yangu ama kwa kesi yoyote itakayokuwa imetokana na malalamiko yangu na kilio changu na maumivu yangu, nilitegemea. Sijaona ajabu kushindikana kwa dhamana kwamba polisi RCO hakuruhusu dhamana kwa siku 6, mwingine siku 5. Kakaa mabusu sehemu ya mateso makali yenye baridi kali na maumivu mengi ya kila namna. Sifa alikaa peke yake kwenye chumba chenye baridi kali, na Hezekia kumbe alikuwa hali kadhofika, na wakawa wameweka ugumu wa kuonana nao, na hata mara moja ambapo mke wangu walionana, basi watuhumiwa wote watatu, wote wawili, haraka sana walipewa dakika 3, yani kila mmoja dakika 1.5, wao wamemuona na kuongea naye chochote. Sasa dhamana imeshindikanaje? Ni kwamba walipoenda na barua za dhamana zikakaguliwa mwanzo, wakasema ziko sawa. Mawakili wakaomba dhamana ya masharti nafuu, wakasema pawe na mdhamini mmoja mwenye kitambulisho cha taifa na awe na barua ya utambulisho kutoka serikali za mtaa au kata aliyopo. Na ghafla pakachomekwa kakitu pale, kakachomekwa kakitu pale, kakasema awe na mahali yenye thamani ya kuanzia milioni 7 kwenda juu isiyohamishika, ila hiyo mali iwe na barua inayoonyesha mmiliki ni peke yake. Unajiuliza, mpaka huyo mtendaji anaandika hiyo barua na kupitisha na mwenyekiti kupitisha kwamba mali hiyo ni ya kwake, haijajulikana kwamba hiyo mali mmiliki ni huyo. Tukirudi kwenye mali, mke wake athibitishe, na kama hana mke mwenyekiti athibitishe hana mke. Hivi kwenye mali tunaponunua uwanja, mali zote tunazothibitisha zinakuwa zimeandika hati yenye kuwa imeandika una mke au huna mke. Majina pale tunaponunuaga uwanja ni hati zote za mauziano zinakuwa zimeandika hii mali ni ya mke na mume, aliandikwi jina moja tu. Lugha rahisi ni hii, nilitegemea dhamana haitakuwa rahisi. Na zaidi ya hayo ni kwamba unajaribu kuangalia hivi kati ya RPC aliyejitokeza na kusema kesi ya uchochezi, mwendesha mashtaka na mahakama, nani muongo? Kwa sababu RPC amejitokeza ni kesi ya uchochezi, unaenda mahakamani ni kesi ya kusambaza habari ya uongo. Kwa kweli dharau hii, ai Mungu, sawa, mimi naikubali, acha kipite nacho ni kipindi, na kwamba tunaposoma habari za kusisimua kwenye Biblia zilizojaa mateso ya watu wema, tuwe tunafahamu walikuwa ni watu. Hebu acha haya niyapitie, acha inyeshe juu yangu nione panapovuja.
Sio polisi wanao uwezo wa kumkalisha masaa wanayotaka mtu mahali wanapotaka. Hayo ndo mahojiano. Siku 6, chumba cha peke yake cha baridi, binti peke yake, kana kwamba mhalifu ni mmoja tu, mwanamke Mbeya. Siku 5 kijana wangu hali chakula, anazuia kumwona. Hadi ndugu zake ndiye tungeweza kuongea naye na kujua tatizo liko wapi, kama anaumwa tutafute njia ya kumsaidia. Nini kilikuwa kinatakiwa? Nini kilikuwa kinatafutwa hapo? Acha inyeshe. I say, sawa bwana, sawa, sawa. Sawa, mimi nasikia vizuri kwa sababu tunaposoma stori za watu wa kwenye Biblia walipoumizwa, kwani hawakuwa watu? Walipoumizwa kwa sababu ya wema wao na haki yao, nao waliitwa una hekima, wanajifanya unashughulika na siasa, waliitwa hayo majina. Kwa hiyo wewe utakayejaribu kuita hayo majina unajichosha tu. Mimi ndo kuna kucha, mimi nadai uhai wa mwanangu mikononi mwa walionufaika, walioelekeza, walioshauri, waliotekeleza, walioratibu, na udai uhai wa mwanangu. Hilo ndo dai langu kuu. Tutageuza vichwa, tutasemea Wamasai, tutasemea kila nayelia, lakini ndani yake dai wote mnafahamu, dai langu ni hilo, na ambalo mahakama haiwezi kuingilia kati kwa sababu dai hilo ni kubwa na huenda hajawahi kudai mtu. Watu watadai sumni, senti 50, bilioni kadhaa, lakini bila shaka hajawahi kutokea mtu anayedai uhai, ambao nadai uhai mikononi mwa wote walionufaika, walioratibu, waliohusika kwa namna yoyote. Hoja yangu ipo kwenye kushindikana kwa dhamana. Nilitegemea yangekuwa hivyo, na kesi hapa ijulikane. Kesi hapa, tatizo hapa sio hao vijana, hao ni wapelelezi tu wa nchi ya mateso ambayo baba yao inanikabili, na Mungu ametaka wawe na picha kamili au niwe na picha kamili nchi hiyo ikoje kwa kuangalia watoto. Mimi mwenyewe kesho siku ya Jumatano nitakuwepo pale mahakamani, na uwepo wangu mahakamani hauna utabiri wowote wa kitakachofuata baada ya hapo. Mke wangu atakuwepo pale mahakamani, na ifahamike kwamba na yeye ni mmoja wa washtakiwa katika kesi hii ambayo leo imeshindikana dhamana, isipokuwa polisi, kwa kuwa alikuwa na dhamana ya polisi, polisi hawakumjulisha kwamba anatakiwa afike leo mahakamani. Polisi hawakumjulisha kwamba itakiwa afike leo mahakamani. Watu wameshtukia tu linaitwa jina lake, na wala hata haikujulikana kwamba na yeye ni moja kati ya washtakiwa. Nirudie kusema kesi inayowakabili hawa watoto wangu si kesi yao kimsingi. Hii ni kesi ya jaribio la kuzima maumivu yangu, malalamiko yangu, huzuni yangu, uchungu wangu wa serikali kupitia usalama wa taifa, Said Hussein Mansur, mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa aliyeondolewa, kumuua mtoto wangu wa pekee wa kumzaa Wokovu na kujitapa mbele yangu tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2023. Alimuua mwaka jana tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2022, akajitapa mbele yangu tarehe 22, tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2023, kwamba alifanya hivyo ili atoshe. Kwa hiyo malalamiko yangu, maumivu yangu, huzuni yangu, hiyo ndio inayopelekea watoto walio karibu nami kushiriki kusambaza habari hiyo ambayo mimi niliita kuishtaki kwa Mungu ama kwa umma, kwa sababu sauti ya watu wengi wanaosema jambo kwa haki ni sauti ya Mungu, au sauti ya haki ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo hapo inajaribu kutengeshwa, inajaribu kukwepeshwa, haigusiwi kabisa kwamba habari za Mbarikiwa. Kwa hiyo pengine tutumie fursa hii kusema habari za Mbarikiwa kwamba mkurugenzi mkuu aliua mtoto wake na amelalamika, kapewa kesi yeye kutokana na shtaka hili sasa ambalo limeletwa hapa. Tafsiri yake, yale mengine yote ni ya kweli waliosema, yale mengine yote yaliyosema kwenye wimbo unatuona nyani tu ni ya kweli. Lililotokea kuwa la uongo ni kusema askari alimpiga, alimng'oa meno yule mtoto kule Ngorongoro, na neno mnatuona nyani tu, hayo ndo ya uongo kwa mujibu wa shtaka hili. Lakini imebainika, imesadikika kwa vyovyote vile kuuawa kwa mtoto wangu Ngorongoro kuwa wanalia, Razaba kuwa wanalia, Bagamoyo. Hayo bila shaka utawala na mamlaka na washtaki wanakiri kwamba kweli kule wanalia, huo sio uongo. Mbarikiwa analia, mkurugenzi mkuu kuuawa mtoto wake sio uongo. Lakini nionyeshe shukrani zangu kwa mawakili waliojitokeza kwa utashi wao, kwa upendo wao, kwa moyo wao, nikianzia na Jebra Kambole kama sijakosea jina lake, lakini Mwakilima, Mwabukusi na mawakili wengine wengi ambao wamesema watakuwa sehemu ya kesi hii, lakini pia na wengine wote waliopiga kelele kuonyesha kuungana nami kwa machozi na kilio nilicho nacho, lakini kama sio cha kwangu basi kilio cha watoto wangu, maumivu ya watoto wangu. Ni kweli mimi kwenye mambo yangu na maumivu yangu hakuna aliyewahi kujitokeza public peupe akaonyesha kile ninacholilia ni maumivu ya kweli na ni cha kweli. Na kiujumla nilikuwa nimekata tamaa kwamba hakuna wakati atajitokeza mwanadamu kuwa upande wa uchungu na machozi yangu. Lakini kwa hii ambayo nimeona hata wamejitokeza kwa watoto wangu kupaza sauti, kulia, lakini kutoa gharama zao, muda wao, nguvu zao, uelewa wao kujihusisha na jambo hili. Kwa kweli asante sana. Mimi ninachosema, inawezekana kuna wakati dunia itakuja kujua mimi pia ni mwanadamu. Inawezekana kuna wakati dunia itakuja kujua mimi pia ni mwanadamu, kwa sababu mimi kabla madhira haya hayajanikuta ya kuuliwa kwa mwanangu, mimi nimekuwa radhi kuuawa, nimekuwa radhi kufungwa na kuteswa kwa ajili ya watu wengine wengi sana. Lakini pamoja na kuwa katika kilio na mateso ya kuuawa kwa mwanangu na serikali ama mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, naita serikali kwa sababu baada ya kuua, kwanza aliua ili atoshe kwenye nafasi ya waliomteua. Lakini mbili, hata baada ya mimi kusema kitu ambacho sasa kwa sasa hata waandaa mashtaka na washtaki wanakiri kwamba katika wimbo yote aliyoimba Sifa na wenzake Yote yale ni ya kweli, yote yale ni ya kweli, isipokuwa lile la kwamba mtoto kang'olewa meno. Kwa hiyo naita serikali kwa sababu haikumchukulia hatua yoyote Said Hussein Mansur, ilimwacha na baadaye imekuja kumpa tuzo na zawadi ya kuwa balozi. Kwa hiyo kushindikana sasa kwa dhamana, nilitegemea na hiyo ni kwa watoto wangu, sijui kwangu. Mimi nadhani kwenye maisha yangu mdhamini wa pekee atakuwa Mungu, kwa sababu watendaji sijui kama kwa sasa wataanza kutoa barua za dhamana kwa kesi zinazohusiana na Mbarikiwa, lakini kwa huko nyuma, kwa ule utumwa wa watoto wangu na vijana wangu wanaoangaishwa na watendaji, mimi ningetamani tu ikifika mahala mimi nimewekwa kwenye maeneo kama hayo, niwekwe eneo ambalo Andrew Kantimbo na timu iliyo nyuma yake linatamani sana. Kiujumla, kwa uwazi kabisa, kabla ya kifo cha mwanangu, wakati na baada, shauku ya system ambayo captain wake ni Andrew Kantimbo, shauku ni kuniua. Na ndio maana unaona mateso ya watoto wangu, mateso ya watoto wangu kuwekwa wanapokuwa wamewekwa, panakuwa pamelenga kuwaua kwa maumivu ya baridi, lakini pia na fikra za kwamba kwa nini tufike huku tulikofika. Kwa hiyo najua mimi nikishapatikana kwenye mikono yao, hiyo ndo imeisha hiyo. Na kwa nini sijapatikana wanajua wao wenyewe kwa nini wameona kwanza wapime upepo, na bila shaka kwa sasa wamesha upima na wanajua mimi nitaendelea kuongea, kwa sababu dai langu naamini pia hata wanadamu, hata mawakili, hata mahakama inakuwa ni vigumu sana kushughulikia dai langu, kwa sababu mimi dai langu mahakama inajiona kabisa haiwezi kutoa haki yangu ninayotaka ya dai langu. Mawakili wanaona hawezi, na pengine na watu wengine wamejitenga kwa sababu wanajua dai langu ni kubwa na ni la kiwenda wazimu na hawajai kulisikia likidaiwa. Mimi dai langu nadai uhai wa mwanangu mikononi pa waliouondoa. Sasa wana uwezo wa kurudisha, hawana uwezo wa kurudisha, wanaweza wakafanya nini kiwe mbadala, hilo liko mikononi mwao. Mimi nadai uhai wa mtoto wangu mikononi pa wa aliyehusika kupanga, aliyehusika kutekeleza, aliyehusika kuelekeza, aliyenufaika kwa namna yoyote. Wote hao waliohusika kuweka dawa, kumsimamia. Kwa mfano, katika kile kipengele nilichosema kwamba mimi sikutarajia kwamba kuna mtu nitakuja kumtetea katika siku ya taabu yake, huyo mtu atakuja kuona kumtetea nilikomtetea ama nilipozungumzia maumivu yake ni sababu ya yeye kuwa salama. Sidhani kama kuna mtu atakuja kuona hivyo. Hivyo ndo moyo wangu uko hivyo. Nimeshangaa hata hili moja mtu aliwahi kusema kwamba nyie mnahatarishaga sana maisha yenu kwa ajili yetu sisi tukiwa kwenye taabu, na sisi inabidi tu wakati wa taabu yenu tujihusishe. Nikasema na mimi kuna mtu anaweza akatambua kwamba siku ya taabu yake ninapomtetea ninahatarisha ni maisha. Mimi najua wengi wanajua najipendekeza au ni ukichaa, ni wenda wazimu kile ninachokifanya. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu Kuna binti nilikuwa naishi naye hapa, alikuwa anaitwa Glory Lunyoro. Alikuwa anafanya kazi ya uuguzi. Mwanzoni alikuwa anaitwa Glory Fulbert, wakaachana na mume wake, baadaye akaanza kuitwa Glory Lunyoro. Alikuwa anafanya kazi moja ka hospitali ka private pale Morogoro. Baadaye akaona amechoka, pengine aje akae karibu hapa. Alikuwa na pesa kidogo sana, alikuwa na maisha magumu sana. Mimi nilimsaidia kununua uwanja, nikasimamia ujenzi kwa gharama ndogo kwa 100%. Nikasimamia ujenzi wake, maisha yake, na kwamba popote nilitangaza kanisani, popote utakapokuwa na uhitaji wa chakula miaka yote mimi ambayo nitakuwa hai, utakula chakula nyumbani kwangu. Huyo binti akanizawadia kwa kile kilichofuata baada ya mauaji ya mtoto wangu, kikaonekana alinizawadia kusimamia zoezi la kuuawa kwa mtoto wangu. Kwa mnaofuatilia mambo mtajua nishawahi kuposti Facebook na kuelezea alivyolisimamia zoezi kama muuguzi, kama msaidizi wa mtoto wangu. Na anajutia kauli mojawapo ya mtoto wangu siku ya kwanza aliyotingwa sana. Alituma ujumbe wa uchungu sana, akasema, mama nakuomba njoo. Mama alichelewa kuona ule ujumbe. Bila shaka mtoto wangu alikuwa na siri kubwa na kulikuwa na jambo kubwa lilikuwa likifanywa na yule Glory Lunyoro ambaye ndiye alikuwa amelala na mtoto wangu siku hiyo. Oh. Mtu wa pili ni spika na mbunge wa Mbeya mjini, Tulia Ackson. Tulia Ackson wakati anaingia kwenye kugombea ubunge hapa Mbeya mjini, moja ya sapoti kubwa, mimi nilifungiwa akaunti ya YouTube iliyokuwa na subscribers zaidi ya 60,000. Nilifungiwa akaunti kwa sababu ya kuwatetea CCM ama Magufuli kwa kile tu hasa kwamba wakati wa korona mahali pa kufungwa kanisa au watu wa kanisa kuteswa, kuumizwa, kuvunjwa, yeye alisema, alisimama upande wa kanisa. Wasemaji wanasema akufaaye wakati wa dhiki huyo ndiye rafiki. Mimi niliamua kusimama na kina Magufuli na kina Tulia kwa kuagiza hadharani waziwazi waumini wangu wote, wafuasi wangu wote, wapenzi wa Injili na utumishi wangu wote, kila nayeamini mimi ni mtu wa Mungu na ananipenda, ahakikishe atapigia kura CCM na aliyekombea atapigia kura Tulia. Nina hakika Tulia alifahamu jitihada zangu hizo, kwa sababu akina Chalamila wakati wako hapa Mbeya walifahamu hizo jitihada zangu. Nafahamu alifahamu hizo jitihada. Lakini Tulia ndiye aliyenilipa ukimya siku ya matatizo yangu, si tu ukimya na kunikwepa na kutafuta kila njia asitoe ushirikiano wa aina yoyote. Na ndio maana kwa sehemu kubwa nasema Tulia, wewe ndiye mratibu wa machungu niliyo nayo, ni mnufaika, ni mwenye. Nimehoji mara kadhaa na wengi bila shaka mmefuatilia. Kwa hiyo ikiwa sio hao tu, wengi nilioamua kuwa mbele yao kwa maisha yao na wakati wa uhitaji wao, wamenilipa kifo cha mtoto wangu, wamenilipa kunitesa na kunihangaisha mahakamani na kwenye vituo vya polisi. Kwa najua hakuna mtu atakaye kuja kuona mimi ninachokifanya ni ubinadamu. Hakuna atakayejua mimi ni mwanadamu. Wengi watajua tu unajipendekeza kiwenda wazimu, na wala hatuhitaji huo uwajibikaji wako na kulia pamoja nasi. Sasa mimi niwaambie, mimi sitaendelea kulia pamoja nanyi kwa sababu mnanihitaji au mnihitaji mtu yoyote. Mimi nitaendelea kulia pamoja na anayelia na anayeonewa, kwa sababu kwangu ndio binadamu, kwangu ndio Injili, Kwangu ndio neno la Mungu, kwangu ndio ucha Mungu, kwangu huyo ndo Mungu. Yesu aliwaona Farisayo alipomkuta mtu aliyepigwa na majambazi akapita pembeni. Kuhani alimkuta aliyepigwa na majambazi akapita pembeni, akasema huyu Msamaria aliyemhudumia huyu kwa vitu vinavyotajwa vya kimwili, hivyo ndivyo wote mnaosema ni wa kiroho, ndivyo mnavyotakiwa muwe mnafanya kwa watu wengine. Mimi kwangu kulia, kuumia na kutafuta suluhisho pamoja na anayeumia, wakati anayeumia kwa hali ambazo anayeumia ataona pana mtu aliye pamoja nami kwenye hali zote. Mimi kwangu huo ndio ucha Mungu, kwangu hiyo ndio Injili. Kile alichofanya Yohana kwa Filipo, kwa Herode kuchukua mke wa mdogo wake Filipo, mimi kwangu ndio ucha Mungu. Kile alichofanya Elia wakati Ahabu amemuua Naboth, mimi kwangu huo ndio ucha Mungu. Alichofanya Musa wakati amekuta Mwibrania Mwisraeli anateswa na Misri, akamuua yule Misri amsaidie Mwibrania, mimi kwangu huo ndio ucha Mungu. Alichofanya Musa wakati Waibrania wanagombana, akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, kwa nini unampiga mwenzie? Wakamwambia, nani aliyekuweka kuwa mwamuzi kati yetu? Mimi kwangu hiyo ndio Injili, ndio neno la Mungu, ndio ucha Mungu. Alichokifanya Musa alipokwenda akakuta watoto wa Yethro wanaonewa na wachungaji, akawasaidia. Mimi kwangu huo ndio ucha Mungu, kwangu hiyo ndio Injili, kwangu hiyo ndio ubinadamu, kwangu hiyo ndio siasa. Na naamini ikiwa ninachofanya ni siasa, basi Mungu ndiye mwenyekiti wa chama hicho cha siasa ambacho mimi ni sehemu ya chama hicho. Watumishi wake na watu wake walifanya haya ninayofanya, kwamba kwa sasa ndiyo siasa, basi nakubali mimi niko kwenye chama cha siasa kinachoitwa chama cha haki, chama cha wema, kinachotetea haki, kinachotetea wema, kinachotetea ubinadamu, na mwenyekiti wake ni Mungu mwenyewe. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayeteswa, atakayefungwa, atakayefiwa, atakayeuawa ama afaaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, mhukumu wa haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha. Mwisho wa yote, namaliza kwa kusema acha inyeshe tuone panapovuja. Hongera kwa kunisikiliza.
Karibu na wewe Mungu wangu, karibu zaidi Bwana wangu,
Siku zote niwe karibu nawe Mungu,
siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi
siku zote niwe karibu nawe Mungu. Karibu nawe Mungu, karibu kwangu mimi.
Mungu wangu,
Wengine wanategemea lingine Mungu,
siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu.
wengine wana faraja nyingine. Mimi faraja yangu ni wewe tu Bwana. Wewe ndiye nguvu zangu Mungu.
Yahweh, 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 Mungu we, Mungu we, Mungu we, Mungu we. Mimi ninasafiri humu duniani pa Nilalapo niwe karibu na wewe, karibu zaidi, wewe Mungu wangu. Na kwa nguvu zangu nikusifu, mwamba uwe maji ya wokovu. Na kwa nguvu zangu Mungu nikusifu, mwamba uwe maji ya wokovu. Mashakani niwe karibu na wewe, karibu zaidi, Mungu wangu. Mashakani niwe karibu na wewe, karibu zaidi, Mungu wangu. Na nyumbani mwa juu Baba yangu, sikikoma hapa siku zangu, na nyumbani mwa juu wewe Baba yangu we, sikikoma hapa siku zangu, kwa furaha niwe karibu na wewe, karibu kabisa, Mungu wangu. Kwa furaha niwe Mungu karibu na wewe, karibu zaidi nawe, Mungu wangu we, niwe karibu zaidi nawe,